Rafiki, kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka tuingie kwenye sala hii ya mchana ambayo itakusaidia. Nahitaji muda huu wa saa 9 kama inavyojulikana kwenye maandiko ni muda wa sala. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wakienda kusali saa 9 muda wa sala, ambapo walikuta yule baba aliyekuwa kilema kwenye mlango wa uzuri, wakamwambia inuka, na hapo akainuka na akawa sawa. Sasa tunapoomba sala hii, kuna mambo yatakuwa sawa kwenye maisha yako, kuna hali itakuwa sawa, kuna kufanikiwa kutaanza kugonga mlango, kuna kushinda kutaanza kugonga mlango, kuna udhaifu, kuna kansa, kuna uvimbe, kuna kukosa mtoto kutaanza kuondoka, kuna ndoto mbaya zitaanza kuondoka, na giza litaanguka na nuru itangaza kwenye maisha yako. Nataka tuombe sala ya Baba mara tatu kwa jina la Yesu. Tuombe kwa imani na kwa kumaanisha. Mimi nakupa uhakika, mamilioni ya watu leo wameanza kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kubadilika, kuhuishwa, kusamehewa na kufika mbali. Leo omba sala hii kwa jina la Bwana na omba katika kusali, maana maandiko yanasema omba katika kusali. Naamini umepokea na yatakuwa ya kwako. Tuombe kwa imani kwa jina la Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baada ya sala hiyo, tumia hii sala. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, rafiki yangu unayenisikiliza, jaribu kuenenda kulingana na sala. Sala inaanza kwa kumshukuru Mungu, inakuja pia kwa kuhitaji uombe riziki, inahitaji uepuke na mwovu, inahitaji uepuke majaribu, inahitaji umuinue yeye na kumtegemea yeye, unahitaji ulete ufalme wake kwenye maisha yako. Kumbuka sala ni complete. Sala hii tuliyofundishwa na Yesu ndio njia pekee ya kupokea chochote kwa Bwana. Tunazungumzia vizuri maisha ya Yesu. Yeye alipotaka kuomba chochote kile, alimshukuru kwanza Mungu, lakini pia akatamka alichokuwa anahitaji, lakini pia anamshukuru Mungu. Kwa hiyo tukijifunza system ya Bwana wetu Yesu na kupita kulingana na sala jinsi alivyotufundisha, mimi nakupa uhakika kansa itayeyuka, giza litaondoka, umaskini utaondoka, utampenda Mungu kupitiliza, jeshi lote la mbinguni litashuka juu yako, malaika wa Bwana hawataondoka kwako, Roho Mtakatifu hatokauka wala kunyauka kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani unaweza kupata chochote muda wowote, saa yoyote. Unachohitaji ni mahesabu ya kiroho na kupambana zaidi kumfurahisha Mungu kuliko kupambana zaidi kumpambana na shetani. Maisha yako Mungu ni kila kitu na namba moja. Ukianza leo kumwamini Mungu kwa moyo, akili, fahamu na mawazo yako yote, utaona utukufu. Ukianza kuwapenda majirani zako kama nafsi yako, utaanza kumtukuza Mungu. Ndio maana kwenye maandiko mazima Mungu hajawahi kukwambia kwamba anza kumwogopa shetani, bali amekwambia mpende Mungu. Unapompenda Mungu, shetani ataondoka. Unapompenda Mungu, giza linaanguka. Unapompenda Mungu, Roho Mtakatifu anashuka. Unapompenda Mungu, mambo yanaanza kubadilika. Na mimi natamka juu yako dakika hii, mambo fulani fulani uliyoyahangaikia yataanza kuhangaikia. Biashara uliyoihangaikia itakuhangaikia. Mafanikio uliyoyahangaikia yatakuhangaikia. Kukata tamaa kuliko kuwa kuna kusumbua, sasa kumegeuka baraka na mafanikio kwenye maisha yako. Anza kuliamini neno, anza kutembea na uhakika, acha kuogopa, acha kulia, tembea na imani. Mimi nakupa uhakika 100% Mambo yataanza kutokea kuanzia dakika hii kwenye maisha yako. Natamka juu yako, kansa imepona, ukimwi umepona, kukata tamaa kumepona, kushindwa kumeondoka. Kuanzia dakika hii utaanza kufanikiwa kuliko wote waliokutangulia, na utakuwa nyota katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi, mwambie Yesu, I love you so much. Holy Spirit, I love you. My Father, my Father, I love you. In Jesus' name. Amen. Shalom.